Akawabarikia.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawaambia.
Mungu akawabarikia. Alafu kinachofuata anasema Mungu akawaambia. Jambo la kwanza, baraka ni matamko. Unaposikia kuhusu baraka, baraka ni matamko. Na haya matamko wanayatoa watu wa aina mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya matamko ambayo yanaleta baraka kwenye maisha ya watu yanatamkwa na watu wa aina mbili. Jambo la kwanza, watu ambao ni chanzo au chimbuko la kitu, yani au waanzilishi. Mtu ambaye ni mwanzilishi, ni chanzo au chimbuko la kitu, ndio mtu anayeruhusiwa kutoa haya matamko ya baraka kwenye maisha ya mtu. Lakini wa pili ambao wanaruhusiwa kubariki watu ni watu wenye mamlaka rohoni au wenye sauti rohoni. Watu wenye mamlaka rohoni au wenye sauti rohoni, kwa sababu pia baraka sio kitu cha kimwili, baraka ni kitu cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikisema kwamba hapo ninaposema kwamba watu ambao ni vyanzo, naongelea watu, kwa mfano Mungu. Mungu ni chanzo cha kila kitu. Ndio maana anaitwa Baba. Hilo neno Baba kwa huko lilipotokea, maana yake ni source, chanzo. Mungu anaweza kubariki kwa sababu yeye ni chanzo. Yeye ni chanzo cha kila kitu. Kila kitu kimetoka kwake. Na mwisho wa siku tutarudi huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nyingine ni kwamba hicho tu kinampa Mungu uwezo wa kubariki. Lakini watu wa pili ambao wana uwezo wa kubariki, ambao ni chanzo, ni wazazi wako wa kimwili ambao wamekuzaa au Mungu amewapa kibali. Yaani hao kwenye ulimwengu wa roho wana nafasi yao ya kuamua baraka yafuate maisha yako. Waefeso sura ya pili, sura ya 6 mstari wa 2 na wa 3. Waefeso sura ya 6 mstari wa 2 na wa 3. Anasema waheshimu. Sema kwa sauti, waheshimu. Kwa sauti tena, waheshimu. Najua upendi kusikia ile andiko, lakini nataka urudie tena kwa sauti, waheshimu. Anasema waheshimu baba yako na mama yako. Amesema mheshimu baba yako. Ameunganisha wote, baba yako na mama yako. Hajasema mama tu, hajasema baba tu. Hapa hajawekwa mjomba, kwa sababu kuna mtu unamheshimu mjomba kuliko unavyomheshimu baba yako. Hapa hajawekwa anti, kuna mtu unamheshimu anti kuliko unavyomheshimu mama yako. Amesema waheshimu baba yako na mama yako. Sababu pekee Mungu ameweka kwa nini waheshimu ni kwa sababu amebeba baraka ambayo inaweza kuamua hatima yako. Hajasema waheshimu kwa sababu walikusomesha mpaka chuo kikuu, kwa sababu kuna wengine hawajasomeshwa mpaka chuo kikuu. Mungu hakuweka kigezo kingine. Hebu tusome hapo, tusome hapo, tusome hapo. Tusome hapo. Maana nyingine ni kwamba asiyewaheshimu ni mtu asiyeheshimu yake. Ni mtu asiyeheshimu maisha yake. Ni mtu anayetaka kuwa maskini. Ndio maana ukitaka kukiuka hii amri, tena Biblia imeita amri. Ukitaka kuikiuka hii amri, wewe labda ukajiunge na shetani. Ukijiunga na shetani, yeye masharti yake msujudie tu utapata. Ila kama unataka kufanikiwa kwenye mambo ya Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu, unataka kufanikiwa kwenye mambo ya Mungu na unataka baraka. Soma hapo.
Neno la Mungu linasema, waheshimu baba yako na mama yako.
Amesema waheshimu baba yako na mama yako.
Amri hii ndio
Amri ndiyo ya kwanza na yenye ahadi. Mstari wa 3.
upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Jambo la kwanza, upate heri. Sema tena, upate heri.
Upate heri.
Maana nyingine ni kwamba upate baraka. Nisomee tafsiri ya Kiingereza.
Tafsiri ya Kiingereza nasema,
Hapo mstari wa 3.
that it may be well with thee
That it may be well with you. Tafsiri nyingine nasema ili kila jambo lako liende vizuri. That everything about you will go well.
and thou mayest live on the earth, live long on the earth.
Unataka mambo yako yaende vizuri, anza kuwaheshimu kwanza wazazi wako. Kuna wengine mpo hapa mambo yaendi vizuri sio kwa sababu umelogwa. Hata yule rafiki wako wa kazini unamsingizia tu. Yaani yule hana chochote kabisa wewe kwa wewe boss kukuchukia hana chochote. Ni wazazi wako. Na nikukumbushe mtu wa Mungu, kwenye majira ya mwisho wa mwaka kama hivi, jaribu kufanya tukio lolote ambalo litawafurahisha wale wazazi kama bado hapo. Waheshimu. Narudia tena, waheshimu. Moja ya namna ya kuonyesha kwamba unamheshimu mtu ni kumjali, ni kumsikiliza. Wakati mwingine inaweza ikawa anachokuambia labda kipo, labda kama kinatoka nje ya neno, kwa sababu hata hapa kinachotuelekeza ni neno. Kama kinatoka nje ya neno, hapo tunaweza tukamwambia Mungu, sasa wewe ndio ulisema hivi na mama hapa anasema hivi, kwa hiyo Mungu hapa mimi nitakusikiliza. Halo. Hebu mtikise jirani yako mwambie waheshimu wazazi wako. Kuna mtu alikuwa anasinzia, kwa hiyo nilikuwa namtafuta. Ai.
Watu wengine ambao wanaweza kubariki wenye mamlaka ya kiroho, sasa hapa niongelee ni wale wenye mamlaka ya kiroho, ni kama watumishi wa Mungu. Mtumishi yote wa Mungu anakuwa amebeba baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ngoja niongee jambo moja. Angalia jinsi ambavyo watu walikuwa wanafanya kwenye kitabu cha Mwanzo. Ibrahimu alipotaka kufa akambariki mtoto wake Isaka. Isaka alipotaka kuondoka akambariki mtoto wake Yakobo. Yakobo alipotaka kuondoka akabariki watoto wake. Leo huu utaratibu hatunaga. Yaani mzazi anaweza kawa kuanzia asubuhi alipoamka hiyo siku ni amemlaumu Jessica wake mpaka Jessica anaenda kulala jioni. Jessica amesemwa kichwa kimejaa hasira kinawaka moto. Yaani wewe kila ukimwangalia Jessica unaona jinsi anavyoosha vyombo vibaya. Ndicho hicho tu umeona. Huna muda wa kumbariki Jessica. Jessica, kama uko hapa, Mungu akubariki sana. Kuna mtu yuko hapa anaitwa Jessica. Mungu wangu. Jessica uko hapa? Haleluya, afadhali Jessica hajafika kwenye ibada. Kwa hiyo maneno unayoyatamka yana uwezo wa kuamua hatima ya mtoto wako. Hata hayo madogo unayoyachukulia kawaida, kwa sababu maneno ni roho. Yesu alikuwa anajua uzito wa maneno yake, ndio maana alikuwa haongei kila kitu. Wakati mwingine Biblia inasema alikuwa kama kondoo anayepelekwa machinjioni, amenyamaza, hasemi chochote. Kwa sababu anajua akisema tu chochote anaweza akakosea wakati mwingine, akayaathiri maisha ya watu. Angalia tu alivyowaambia ule mtini, matunda yataliwa kwako. Ni maneno ya kawaida lakini ni roho. Kesho watu wanakuta mtini umekauka. Usiongee tu kila kitu kama mzazi kwa mtoto wako. Usitamke tu kila kitu kwa sababu unajisikia kutamka. Kwa sababu maneno hayo ni roho. Watoto wengine leo wanaendeshwa na waliotamkiwa na wazazi wao. Angalia jinsi Ruben hatima ilivyoharibika. Alikuwa mtu ambaye anatakiwa kutembea na baraka kwa mujibu wa neno la Mungu. Lakini hatima imeharibika kwa sababu mzazi amemtamkia mabaya. Na mpaka alipokuja kutokea mtu anaitwa Musa kwenye kitabu cha Torati 33 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Musa aliinuka kama mtumishi wa Mungu, mtu mwenye mamlaka rohoni. Ndo akasema Musa, akasema Ruben asife na aishi. Lakini baba yake alipokuwa amemtamkia, alikuwa amemtamkia majanga kwenda majanga kwenda majanga. Na akutamka tu kwa niaba ya Ruben, kwa sababu Ruben baadaye alikuja kuwa taifa. Unapomwangalia mtoto na kumtamkia vitu, usimtamkie tu kama yaani unapomwambia angalia wewe utaka usome, utaka ufaulu. Uongei na yeye tu, unaongea na walio tumboni kwake ambao atakuja kuwazaa. Unaongea na wajukuu walioko kwake. Tamka mambo makubwa. Unapoamka asubuhi mwambie wewe nakuona kama mtajiri wa kwanza atakayetikisa dunia. Unapomtamkia mambo makubwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maandiko mengi sana kwenye Biblia ambayo unaweza kumtamkia. Biblia inasema watoto wangu watafundishwa na Bwana. Wewe hakuna uchawi unaweza ukakuharibu. Dunia haitakufundisha wewe. Wewe utafundishwa na Bwana. Biblia imesema utakuwa kichwa, natangaza utakuwa kichwa. Sio tu kwenye familia, utakuwa kichwa kwenye taifa, utakuwa kichwa kwenye mkoa, kwenye kila jambo utakaloingia wewe utakuwa wa kwanza kwa jina la Yesu. Wakati mwingine maombi kama haya yanatosha kumfanya mtoto wako ashinde kwenye interview. Haya tu. Haya tu. Biblia inasema kwenye kitabu cha, nisaidieni, Mhubiri nadhani 11 mstari wa 3. Mhubiri 11 mstari wa 3. Mhubiri 11 mstari wa 3. Mhubiri 11 mstari wa 3. Muda wangu nakimbia, naomba tuende haraka haraka. Anasema mawingu yakijaa mvua, Maana yake kila unavyotamka, kuna mahali yale matamko yanajaa. Kuna siku yatafika mbingu zitaachia. Yaani yale yote unayomtamkia mtoto wako. Ndio maana baba hapa hata uwe baba, hata uwe umefanyeje, tukimaliza ibada atakutamkia baraka. Kwa nini? Tunajua kanuni. Yote tunayotamka wakati mwingine hata kama yatokei wiki hiyo hiyo yanajikusanya mahali. Sheria ni kwamba ya mvua yanaachia. Ninamwomba Mungu baraka zote ambazo umekuwa ukitamkiwa ziachiliwe sasa kwa jina la Yesu. Zitokee na ziwe halisi kwenye maisha yako katika jina la Yesu.